Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online exclusive interview hii hapa na Baraka Mpenja, mtangazaji mahiri kabisa wa kabumbu nchini Tanzania. Kuelekea dabi ya Kariakoo, nazungumzia Yanga dhidi ya Simba. Tumeona tumfate Baraka Mpenja na atupe maneno mawili matatu kuelekea mchezo huu hapo Machi 8 Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwanza Baraka, unajisikiaje na hali?
Mimi niko vizuri, niko vizuri na nimefurahi tena Global tumekutana kwa mara nyingine angalau kupata mawazo yangu, mtazamo wangu, hisia zangu, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea mechi kubwa, dabi kubwa ya Kariakoo, watani wa jadi Yanga na Simba, mechi ya mzunguko wa pili ambayo naamini itakuwa na mbilinge mbilinge ya kutosha sana Machi 8 uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Unatarajia kuona mchezo wa aina gani? Mara ya kwanza, raundi ya kwanza walitoka 2-2 comeback. Unatarajia kuona mchezo wa aina gani?
Kwanza Simba na Yanga ni mechi ambazo hazitabiriki. Wakati tunaingia kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza, watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Simba kwamba inaweza kashinda kutokana na ubora wa kikosi chake, matokeo waliokuwa wanayapata ukilinganisha na watani wao wa jadi Yanga. Lakini binafsi wakati najiandaa kutangaza ile mechi, niliwaambia baadhi ya watu, tena kuna kundi kubwa la mashabiki walinifuata kabla ya mechi, wakaniuliza wewe una mtazamo wa namna gani kuelekea mechi hii ya Simba na Yanga? Nikamwambia no, Simba na Yanga ni mchezo ambao hautegemei ubora. Kuna wakati Yanga walikuwa bora sana wakashindwa kupata matokeo mazuri mbele ya Simba, na kuna wakati Simba akawa ni dhaifu, wanaonekana ni underdog na wakashindwa yani namaanisha Simba walikuwa bora sana wakashindwa kuifunga Yanga ambayo ilionekana ina kiwango kidogo, na ndo kama ilivyotokea mechi ya kwanza. Simba wakatangulia goli la Kagere, baadaye wakapata goli la pili kipindi cha pili mwanzoni kupitia kwa Deo Kanda. Yanga akafanya comeback ambao watu wengi hawakutarajia. Bao la Mapinduzi Balama Kipenseli, kama nakumbuka, muhuri wa moto. Ilikuwa ni shuti kale ambalo nilisema Aishi Manula asijaribu kufuata mashuti kama yale, anaweza kategua nyonga. Baadaye ilikuwa ni kama goli la Banka, lakini ule mpira uliguswa na Mohamed Hussein, ni kama own goal. Sasa ikawa 2-2, hakuna aliyetarajia kwamba mechi itatokea vile, na mechi ilibadilika sana na ikaonekana Yanga walipata nafasi angalau mbili za ziada ambazo wangeweza kuconvert wakapata mabao. Sasa mechi ya safari hii ina mtazamo wa aina tofauti, kwa sababu Simba kikosi ni kile kile na hawajafanya mabadiliko. Ujio wa Luis Jose Miquissone Konde Boy umekuwa na amsha sana, kwa sababu ameonekana kuwa mchezaji mahiri, anawavutia watu wengi na kiwango cha kuvutia kila mtu anayemtazama. Anafunga, anatoa pasi na anacheza vizuri, na kama free roll ataingia kulia, kushoto, katikati. Yanga wakati ule hakuwepo Bernard Morrison, mtembea juu ya mpira, mchezaji ambaye wana Yanga wanamuona kama burudani, yani starehe ya mpira iko miguuni mwake. Sasa anaingia kwenye dabi kwa mara ya kwanza. Sasa huku kuna Luis Jose Miquissone, huku kuna Bernard Morrison, wachezaji ambao watu wengi wanawapenda. Sasa kuwepo tu kwa wachezaji hao wawili kunaifanya mechi iwe na mvuto na kila mtu anatamani. Bernard Morrison atatembea juu ya mpira, ataonesha makeke ile skills zake, au Luis Jose Miquissone direct player ataonesha kiwango kile kile cha mechi za karibuni hapa. Inaifanya mechi iwe na msisimko, mechi iwe na mvuto mkubwa. Na mimi binafsi nategemea mechi itakayokuwa na ushindani, ingawa mimi siku zote natoa asilimia 50 kwa 50, Simba na Yanga, Yanga na Simba. Hakuna mtu anayeweza akasema mimi naingia na kwenda kushinda moja kwa moja. Hakuna mechi ya Simba na Yanga ya namna hiyo, na hakuna dabi yote duniani ambayo mtu anaweza kaingia akasema mimi nakwenda kumpiga. Tumeona Manchester United na Man City, tumeona El Clasico Real Madrid na Barcelona, mechi nyingi. Hata ukienda mataifa mengi tu duniani hakuna mechi ya namna hiyo ambayo timu moja itasema naenda kushinda kwa sababu mwenzangu ni dhaifu kwa wakati huo.
Katika utangazaji wako, maanake umekuwa unawapa sana umaarufu wachezaji. Kuna majina ambayo unawatunga wakifunga yale magoli, unawapamba vile. Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, umejiandaaje kwa upande huo?
Kwanza kuna kibarua, unajua wakati nawabatiza wachezaji majina, nakumbuka iliibuka sana msimu uliopita, akina Hassan Dilunga HD, akina Meddie Kagere MK14, Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka na majina mengine mengi, akina Makambovic. Watu wakayapenda. Sasa wanakupa kibarua kingine kwamba kila mchezaji anaingia wanatamani awe na jina. Sasa kuna kibarua cha wachezaji wawili, Bernard Morrison kwa upande wa Yanga, nafikiria nachekecha kichwa, moja ikai, mbili haingii, nikiwaza hili tafaa, unaona kama alifai. Huku Simba na kwenyewe kuna Konde Boy, Luis Jose Miquissone, wanataka nickname, jina la utani. Kwa hiyo ni majina ambayo nafikiria. Nafikiri Machi 8 yatakuwa yako tayari. Kwa hiyo ni surprise kubwa ambayo nimeiandaa. Tuombe uzima, watu wataona vitu vipya kabisa kama ambavyo imekuwa utamaduni wangu mimi nikiwa natangaza mechi kubwa na mechi zote ambazo nazifanyia kazi katika kituo changu cha kazi.
Hii ni mechi yako ya ngapi kutangaza dabi?
Mechi ya sita na ni mechi ya sita sasa ya dabi, ni nyingi.
Kuna changamoto yote ambayo unapitiaga kwenye kutangaza mechi za dabi?
Changamoto ni kubwa kwa sababu ni timu mbili ambazo zinahusisha mashabiki wengi. Yaani Tanzania imejigawa pande mbili, Simba, Yanga. Sasa kuna wakati ukiwa unafanya kazi kutangaza mechi nyingine, kwa mfano Yanga na Mbao au Simba na Mbeya City, mara nyingi ukifanya kazi ambayo inawafurahisha Simba ambao wameshinda, watu wa Yanga ambao haiwahusu watasema wewe una Uyanga, una usimba mwingi, sio? Ukifanya ya Yanga na Mbao, kwa sababu Yanga ameshinda, Simba atasema umesherehesha kwa sababu wewe unaipenda Yanga. Sasa wamekutana wao kwa wao, watakupa timu gani? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ufanye kazi ambayo ina haki ndani yake, yani fair and balance, kama ilivyotokea 2-2, nafikiri unakumbuka. Kagere alifunga, Deo Kanda alifunga, Wasimba walifurahi. Nilifanya kazi ya kusherehesha magoli yale, baadaye meza ikapinduka, nikasherehesha magoli ya Yanga. Mwisho wa siku wakabaki dilema, kila mtu anabaka ananungunika kwa wakati wake. Kwa hiyo ule usimba uyanga ambao wanatubatiza inakuwa ni changamoto ya kawaida. Kwangu inakuwa ni kazi kubwa kwa sababu natakiwa niwafanye wote wafurahi, wote wapate haki sawa, hakuna ambaye ameonewa katika maneno yangu ambayo natamka katika kazi yangu ya kutangaza.
Baraka, umefuatilia mechi nyingi za Simba, umefuatilia mechi za Yanga, wanaenda kwenye Kariakoo Dabi. Unaonaje upande wa kikosi cha Yanga? Wanatakiwa labda wapi wafanye marekebisho na Simba pia?
Nimeona Yanga kwenye mechi za karibuni hapa walitoka katika sare tena mara 4 mfululizo, wakaja kushinda mechi 3. Ni matokeo mazuri ingawa hakupata magoli mengi. Na wao wameonekana wana struggle kufunga magoli, lakini hiyo si sababu hata kidogo ya kuwatilia shaka kuelekea Simba na Yanga. Na kueleza kwamba hizi ni mechi ambazo hazitabiriki. Yangu na waona wakicheza na Mbao na Alliance wanaocheza na Namungo, si wale utakaowaona wakicheza na Simba. Hiyo siku ndo kila mwenye mapenzi na Yanga, awe tajiri, awe mtu wa kati, awe mtu wa chini, anaweza katoa hela yake kwa ajili ya kuwahamasisha wachezaji. Utasikia habari ya milioni 200 ili mradi tu watu washinde. Wewe fikiria hiyo milioni 200 haiwezi katoka kwenye mechi yoyote zaidi ya milioni 10 labda zile za wadhamini wao wanazozitoa, lakini mtu akwambia tunaweka dau milioni 200 muifunge Simba. Tafsiri yake nini? Raha kuifunga Simba, burudani kuifunga Simba. Hata kama Yanga haijachukua ubingwa, lakini imeikandamiza Simba wenyewe ni raha tu. Kwa hiyo ni siku ambayo maandalizi yake yanakuwa tofauti. Hata sasa hivi ukienda kambini kwa Yanga hautaingia kama siku zote. Ulinzi mkali, mawasiliano yote wamedhibiti wachezaji na watu wa nje. Umeona? Yote ni kuonesha thamani na ukubwa wa hiyo mechi. Kwa maandalizi makubwa. Kwa hiyo kiwango cha mechi za karibuni si kigezo cha kuamini kwamba Yanga anakwenda labda kufungwa au anakwenda kushinda. Simba amekuwa na kiwango kizuri. Mechi za karibuni wamegonga soka safi. Bwana, wamecheza wanasema kama Barcelona. Lakini unaweza wakaingia kwenye ile mechi ukakuta si Simba wale, vile vitu vya chamu sivione kama imefichwa mfukoni, Unaweza kumuona Luis Jose Miquissone si yule, kama kuna kitete fulani. Yaani hii ni mechi zaidi ya uwanjani. Nje ya uwanja pressure ni kubwa, mashabiki ni wengi, viongozi wanaingia kuleta pressure. Kwa hata wachezaji wanavyoandaliwa wanaiona kama si mechi ya kawaida. Yaani tayari wako hawajaingia uwanjani wanaihofia mechi. Sasa kisha ingia na hofu inaharibu hata ile mentality ya mchezaji. Ndio maana anaweza kaingia mle, si yule Miquissone unayemuona, si Chama yule, si labda John Bocco yule. Wachezaji wote kama wote wana tension, kila mtu ana hofu kama du, tukifungwa sijui itakuwaje. Sasa nawaondoa mchezoni mapema kabisa, akili yao ya kawaida inaondoka, na mwisho wa siku unaweza ukashangaa draw inatokea bila kutegemea, au hata timu ikishinda ni bao moja ina kwa sifuri, au mengi amekuwa mawili matano, kama 2012 waliowafunga Yanga Simba kipindi kile, inaweza ikachukua miaka mingi kweli kweli yasitokee. Hizi ni mechi ambazo haziamuliwi na ubora kwa wakati huo katika vikosi vya timu zote mbili. Aliyechanga karata vizuri, mambo ya nje ya uwanja, kama yuko vizuri, ameenda kwa babu amechungulia chungu, anaweza kashinda. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinachezwa zaidi ya kwenye pitch pale, yani dakika 90.
Katika utangazaji wako labda ushawahi kufuatwa na Simba au Yanga wakiwa wanaelekea kwenye Kariakoo Dabi. Baraka, labda ukitangaza goli la Yanga tangaza hivi au la Simba tangaza hivi, ushawahi kufuatwa?
Sio kufuatwa tu, mara nyingi nakuwa nakutana na watu. Unajua watu wanakuwa na matarajio. Bahati nzuri kuna idadi kubwa ya mashabiki wa soka wa Simba na Yanga, wote wa timu zote mbili wanafurahi nikiwafanyia kazi. Kwa hiyo wengi wanatamani, wengi wanakupigia simu, ukikutana nao wanakuambia bwana, Jumapili uwepo wa timu zote mbili. Kila mtu anaamini ikitokea kwake ameshinda atafurahi. Sasa wakisema hivyo, picha yake ni nini? Ni kwamba watu wanakuamini, watu wanatamani kukusikia, na mimi nanipa changamoto ya kufanya vitu vizuri kwa ajili yao. So wamekuwa wakizungumza hivyo, kilio chao, maombi yao nafikiri yamejibiwa na ofisi, si kwa pressure ya mtu yoyote, lakini ofisi kwa matazamio mazuri tu na imani kubwa dhidi yangu, wakasema bwana, Jumapili nenda ukatangaze mechi kama ambavyo nimekuwa nikitangaza nyingine nyingi, na nimejiandaa kwa ajili yao, kwa ajili ya kila mtu atakayesikiliza. Bila shaka tutakuwa na mchezo mzuri. Mungu atujalie tu uzima siku ya Jumapili Machi 8.
Ongea na mashabiki wa Baraka Mpenja siku ya Jumapili, watarajie kitu gani kikubwa?
Mimi nawaambia kwamba Jumapili ni siku kubwa, siku ya kitaifa, siku ya Afrika Mashariki, siku ya Afrika ya Kati na ulimwengu wote wa soka ambao watakuwa wanatazama mchezo huu kwa njia tofauti tofauti. Azam Max ipo, unaweza ukaipata popote pale katika ulimwengu huu. Mechi ni nzuri, mechi itapendeza, wachezaji bila shaka wamejiandaa. Mimi kama mtangazaji kwa upande wangu, wewe ambaye una imani na mimi, nimejiandaa kwa ajili ya kukupa burudani kubwa kabisa ambayo Mungu ikimpendeza yeye itakuwa ya kipekee sana na itakuwa tofauti na mechi za nyuma. Kila siku kuna vitu vipi ambavyo vinakuwa vinaandaliwa kwenye maktaba yangu ya kichwa changu, na naamini utapata burudani hiyo Machi 8, Yanga na Simba, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kupitia Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Mambo yatakuwa burudani bie kabisa.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Baraka Mpenja ameongea mambo mengi kuelekea dabi ya Kariakoo. Nazungumzia Yanga dhidi ya Simba raundi ya pili. Tukumbuke raundi ya kwanza Yanga dhidi ya Simba walitoka draw ya mabao 2-2. Global TV Online itakuletea kila kitu siku hiyo ya Machi 8 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.